Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanzisha programu ya ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu iitwayo Samia Scholarship. Ufadhili huu ni mpya hapa nchini kwa masomo ya shahada ya kwanza kwa wanafunzi waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2022 iliyoendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA katika tahasusi za sayansi, yaani PCB, PCM, PGB, CBG, CBA, PMC na CBN. Samia Scholarship itagharamia kwa 100% masomo ya chuo kikuu kwa wanafunzi hao ambao wamepata udahili katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba. Kwa masharti, sharti la kwanza ufaulu vizuri sana, na pili uende ukasoma masomo ya sayansi, uendelee kusoma masomo ya sayansi. Sifa za kupata ufadhili. Ufadhili huu utatolewa kwa wahitimu wa kidato cha sita wenye sifa zifuatazo. Kwanza, mtu awe ni Mtanzania. Pili, awe amefaulu ufaulu wa juu katika mitihani ya taifa kidato cha sita kwa mwaka 2022 iliyoendeshwa na NECTA, yani Baraza la Mitihani la Taifa, katika taasisi za sayansi. Tatu, awe amepata udahili katika programu za sayansi ama teknolojia, yani uhandisi, hisabati au elimu tiba katika chuo kikuu hapa nchini kinachotambuliwa na serikali ambazo zimetajwa katika kundi la kwanza, cluster 1, katika mwongozo wa utoaji mikopo wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa mwaka 2022 2023 unaopatikana katika tovuti www.heslb.go.tz. Na nne, awe ameomba ufadhili kwa usahihi kwa njia iliyoelekezwa, au ameomba ufadhili kwa njia iliyoelekezwa. Lakini majina wanaostahili tunaanza kuyatangaza rasmi leo. Maeneo ya ufadhili. Ufadhili utazingatia viwango na miongozo ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kugharamia maeneo yafuatayo: ada ya mafunzo, posho ya chakula na malazi, posho ya vitabu na viandikwa, mahitaji maalum ya vitivo, mafunzo kwa vitendo, utafiti, vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na bima ya afya. Muda wa ufadhili. Wanafunzi watakaofadhiliwa watagharamiwa kati ya miaka 3 hadi 5 kulingana na programu husika walizodahiliwa. Utaratibu wa kuomba ufadhili. Maombi ya Samia Scholarship yatawasilishwa kwa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa njia ya mtandao ambayo ni https://olas.heslb.go.tz kwa siku 14 kuanzia Septemba 28, 2022. Na hili nisisitize, majina ya waliofaulu vizuri yanaanza kutangazwa leo. Kwa hiyo kila mtu ataona jina kama umefaulu vizuri. Halafu sasa ukiwa umefaulu vizuri na wewe umeomba kudahiliwa kwenye masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba pamoja na hisabati, ndio unaweza ukaomba, na bodi ya mikopo ina majina hayo. Kwa kama ulikuwa umeomba mkopo na umetaka kuchukua ufadhili huo, watakuhamishia tu, unapata ufadhili 100%. Lakini watakuwepo watu waliofaulu vizuri ambao pengine hawatataka kusoma masomo hayo, wanataka kusoma biashara, basi wataendelea kuomba mikopo kwa njia za kawaida. Wajibu na masharti ya ufadhili. Mwanafunzi atakayepata ufadhili wa Samia Scholarship atawajibika kuzingatia masharti yafuatayo. Kwanza, anapaswa kusoma, kuelewa na kusaini mkataba wa makubaliano ya ufadhili wa masomo kati yake na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pili, anapaswa kuwa na akaunti ya benki kwa ajili ya fedha atakazolipwa moja kwa moja. Tatu, mnufaika hatoruhusiwa kubadilisha programu ya masomo aliyopatia ufadhili bila barua ya idhini ya maandishi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nne, mnufaika hataruhusiwa kuahirisha masomo isipokuwa kwa sababu za kiafya na kuthibitishwa na chuo husika. Kadhalika, ikiwa mnufaika ataghairi fursa ya udahili kabla ya kuanza masomo, atapaswa kuwasilisha taarifa ya maandishi na kwenda kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Iwapo kiwango cha ufaulu wa mnufaika wakati akiwa chuo kitashuka chini ya GPA ya 3.8 katika mwaka wa masomo, ufadhili utasitishwa. Na mwisho, mnufaika anapaswa kujisajili katika mfumo wa usimamizi wa wanafunzi, Students Management System, unaopatikana katika tovuti ya wizara. Hatutaki mtu amefaulu vizuri afu akienda kule anabweteka. Akibweteka basi na sisi tuna withdraw support. Kama amefaulu vizuri tumuone anafaulu vizuri kwa anakwenda. Ni muhimu kuzingatia ufadhili huu ni wa 100% ambao kikomo chake kitazingatia miongozo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Na pili, orodha ya majina ya wanafunzi husika inapatikana kupitia tovuti mbili: www.moe.go.tz ya wizara na vile vile www.heslb.go.tz ya bodi ya mikopo. Kwa majina yatawekwa kuanzia leo waliofaulu. Hakuna kulobi. Kama hujafaulu usihangaike, usipigie simu mtu yoyote. Na majina tumeyachambua, na mtu anayedhani kwamba alifaulu vizuri hajawekwa kule anaruhusiwa kutuambia. Tutahakikisha kwamba tunachukua hatua stahiki. Alama za ufaulu ambazo zimeweza kutupa majina haya. Kwanza ni wale waliopata point 3 mpaka 5 kwa wanaume, waliopata point 3 mpaka 6 kwa wanawake, wasichana. Na kwa wanafunzi waliokuwa na mahitaji maalum kiwango ni kuanzia point 5 mpaka 9. Uchambuzi wa wanufaika. Uwiano, kwanza tumepata majina ya wanufaika 640 baada ya kupitia ufaulu wote na kuangalia bajeti yetu ya shilingi bilioni 3 ambazo zimetengwa. Uwiano wa kijinsia kwa wanufaika hao 640 wa Samia Scholarship ni wasichana 244 sawa na asilimia 38 na wavulana 396 sawa na asilimia 62. Pili, wanafunzi kutoka shule za serikali ni 396 sawa na asilimia 62, wakati wanafunzi kutoka shule binafsi ni 244 sawa na asilimia 38. Wanafunzi wenye ufaulu wa juu kiwango cha alama 3 ni 60, yani AAA, ambayo ni sawa na asilimia 9 ya wanufaika wote. Wanafunzi kutoka shule za Zanzibar ni 43 sawa na asilimia 7, lakini ni shule zilizoko Zanzibar, sio Wazanzibari, kwa sababu wako Wazanzibari wanaosoma huku bara na wenyewe ni wanufaika wa ufadhili huu. Aidha, jumla ya wanafunzi 11 wenye mahitaji maalum watanufaika na Samia Scholarship. Hawa ni asilimia 100 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum waliopata daraja la kwanza katika taasisi zinazolengwa na Samia Scholarship kwa mwaka 2022-23. Wakati tukiwa bungeni, wabunge walisema pamoja na tutafanya meritocracy, kuangalia umefaulu kiasi gani ndio unapata ufadhili, wale wenye mahitaji maalum, uoni hafifu na kadhalika, tuwape special dirisha, na tumefanya hivyo na tumewapata wanafunzi 11 ambao watafadhiliwa na watapewa visaidizi vya kuwasaidia wakati wanasoma. Shule zilizotia fora kwa kuwa na idadi kubwa ya wanufaika wa Samia Scholarship ni Tabora Boys, wanafunzi 79. Hii ni asilimia 12. St Mary's Mazinde Juu, wanafunzi 51, asilimia 8 ya wanufaika wote. Mzumbe Sekondari, wanafunzi 46, asilimia 7 ya wanufaika wote. Tabora Girls, wanafunzi 39, asilimia 6 ya wanufaika wote. Kisimili wanafunzi 31, ambayo ni asilimia 5 ya wanufaika wote. Kwa hiyo tulichokifanya leo ni kutangaza. Kama tulivyosema, hatuhitaji mtu aombe kwanza. Sisi tunajua nani amefaulu vizuri. Majina utayaona. Ukijiona huko kule, hakikisha umedahili, Umeomba udahili katika masomo hayo tuliyosema. Hisabati ni mojawapo, lakini ukisoma masomo ya sayansi, ukisoma uhandisi, elimu tiba, utakuwa mnufaika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.